Nawasalimu kwa jina la Yesu, nikiwa na imani ya kwamba kila mtu mahali penye yuko, mapenzi ya Mungu yanaendelea kutendeka katika maisha yake. Nataka kukuletea mada hapa ambayo inazungumzia kwamba bila matunda hakuna wokovu. Na nataka uelewe hii mada vizuri sana, ndio ukapate kujua kwamba ni kitu gani ambacho unahitaji kutimiza katika wokovu ndio ukaendelee kudumu katika wokovu. Kwa sababu tumefika mahali dunia hii wokovu umekosa ladha. Tumefika mahali katika hii dunia wokovu umeonekana kuwa ni uganga na uchawi. Tumefika mahali katika hii dunia wokovu umegeuka ukawa kama laana, ukawa kama kitu kibaya sana katika hii dunia. Hata ukiingia katika mitandao za dunia, ukiangalia vile watu wanaongea, unapata ya kwamba kuna watu wamechukulia wokovu kama ni kitu kibovu zaidi. Na ni ukweli unaposikia hata watu wanadharau wokovu, wengine wameona wokovu imekuwa kama uganga, wengine wameona wokovu imekuwa kama utumwa, wengine wameona wokovu imekuwa ni kama ni wizi, ni kama njia ya ukora fulani ambao watu wanajificha ndani. Si ya kwamba hata watu wanadanganya, ni kwa sababu ya wale ambao wako ndani ya huo wokovu, yale ambao yameweza kutendeka kwao. Kweli ukiona unasema ya kwamba kama hii ndio wokovu basi hakuna haja. So nataka nikwambia kwamba wokovu bila matunda basi hauna haja. Ni kama mtu ambaye anaenda kwa shule kusoma lakini hana lengo ambalo linampeleka katika shule. Ule mtu huwa anageuka anakuwa mwizi, ule mtu anageuka mahali pale anakuwa msherati, yule mtu anageuka mahali pale anaingia katika mambo ambayo hayana faida, kwa sababu lengo lake kusoma halina umuhimu wote katika maisha yake. Nanipata vizuri? Na nataka nikusomee mstari katika kitabu cha Mathayo. Na Mathayo nataka nisome mlango ni wa 21, hiyo ndio kitu cha kwanza. Alafu nitakusomea mstari wa 18 mpaka 20. Inasema hivi: Yesu alipokuwa anarudi mjini asubuhi na mapema, aliona njaa. Akauona muti mmoja kando ya njia, akauendea, lakini aliukuta hauna chochote ila majani matupu. Basi akauambia, usizae tena matunda milele. Papo hapo huo muti ukanyauka. Hilo ndio andiko ya kwamba Yesu alikuwa akitembea na akawa anahisi njaa na akaona muti kando ya barabara. Lengo lake kuendea ule muti ni apate matunda mahali pale, akachukue akule, ili njaa iliyokuwa ikimsumbua iishe. Hapo ndo nasikia watu wengine wanasema ya kwamba Yesu sio Mungu kwa sababu ni mwanadamu ndiye anasikia njaa, kwa sababu ufunuo wa neno umewashinda. Unajua ufunuo wa neno huu kukushinda, hata ukienda kusomea teolojia na huna ufunuo, utaanza kuongea tu vitu ambavyo vinaambatana na upumbavu vile unaelewa. Hapo ndio unaona kuna baadhi ya watu wapumbavu wanaanza kusema ya kwamba Yesu sio Mungu kwa sababu alikuwa anahisi njaa, akaenda kutafuta chakula ale, alipokikosa akalaani muti na ukanyauka. So hiyo ni hoja ya watu fulani ambao wako mahali wanajipiga kifua, wanajiinua nayo ya kwamba Yesu sio Mungu kwa sababu alisikia njaa, lakini ufunuo wa neno ndio amekosa. Ufunuo wa neno ndio amekosa, kama vile Nicodemus alikosa ufunuo wa neno alipoambia kwamba unahitaji ukazaliwe mara ya pili. Chenye aliona ni kuingia katika tumbo ya mama yake na kuangalia mahali alitokea na miaka aliyokuwa nao na umri aliokuwa nao na umbo alilokuwa nao, akaona kuingia katika tumbo ya mama yake hata tosha.
Na kupita mahali ambapo alipitia akikuja katika hii dunia hawezi kutoshea hapo mahali, kwa sababu ya upumbavu wa kutaka kuelewa maandiko na akili ya mawazo ya kibinadamu. Na alikuwa msomi, jua hivyo. Huyo Nicodemus alikuwa mtu amesomea teolojia, alikuwa mwalimu wa sheria, alikuwa ni mtu ambaye amesoma kwa masomo ya dunia, lakini ufunuo wa neno kwake ulikuwa ni upumbavu, kwa sababu hakuelewa kitu chochote. So ndio shida ambayo tuko nayo hata siku ya leo. Wale wengi ambao wanahubiri Injili, wengine hawaelewi hii Injili kabisa. Wameingia pale ili wakapate vitu ambavyo vitawasaidia faida ya tumbo. Sisi tumeamua kuhubiri Injili kwa sababu tumeitwa, na cha pili hatuko na faida ya tumbo tumeweka mbele, tumeweka ukweli, utakatifu na watu kumjua Mungu, kuokoka. Sasa unaona ukweli uko mbele yetu, utakatifu uko mbele yetu, watu wajue Mungu, waokoke. Hiyo ndio kitu tumeweka mbele. Lakini sasa kuna wengine nao wamejiita wenyewe na wakaamua ya kwamba tumbo litawasaidia. Hiyo ndio kitu wameweka mbele. Wako na haja na tamaa ya vitu ya dunia. Ndio maana wanakufundisha mashamba, wanakuambia kwenda Amerika, wanakutabiria mambo ambayo hayana faida, lakini ukae katika dhambi. Sasa kuna faida gani mtu akwambia kwamba unaenda China, utapata huko Mchina, utakuja kufungua biashara kubwa na wewe ni msherati? Amekusaidia na nini? Wewe ni mwizi, wewe ni mlevi, uganga unakumaliza, tamaduni zinakumaliza. Sasa hizo tamaduni unataka kupeleka China, ukitoka huko ukuja hapo ufanye tamaduni, baadaye uangamie. Huyo mtu amekusaidia kweli? Mtu anayekutabiria unaenda kuoa mzungu na hakutabiria kwamba unafaa kuokoka, uachane na tabia ya uzinzi na usherati, uache wizi, ukabila na chuki na wivu na magombano na vitina. Huyo mtu amekusaidia wapi? Tafuteni ufalme wa Mungu, mengine mtazidishiwa. Kaeni katika utakatifu kwanza, magari mtapata, mashamba mtapata, na mtapata haya yote kama mlipangiwa. Kama mkupangiwa, kama Mungu alikwambia hautapata hiyo kitu, utasumbukana na baadaye hiyo kitu hata itakuangamiza ukitafuta. Narudi katika mada ya kwamba bila matunda hakuna wokovu. Yesu kusikia njaa ni nini? Ni kukuwa na matamanio, kuwa na kiu kwa yule mtu ambaye amemuokoa, ya kwamba yule mtu anafaa kuwa kuna matunda. Yule mtu anafaa kuwa anapeana kazi ambaye aliitiwa, lakini huyo mtu hakuwa na hiyo kazi. So Yesu kusikia njaa ni ile matamanio, lile kusudi ambalo aliweka ndani ya mtu alipomuokoa, ile haja yenye Yesu aliweka ndani yako, sababu ya Yesu kukuokoa ndio hiyo Yesu kusikia njaa. Muti ni wewe mwenye uliokolewa, unafaa kuwe na matunda. Kazi yako ya wokovu iko wapi? Mpendwa, kama huna kazi ya wokovu, wachana na wokovu. Unajua wapendwa, tumefika mahali tukahubiria watu injili ni kama tunawabembeleza, ni kama wao bila wao hii injili haitahubiriwa, ni kama wao ndio Mungu anawahitaji. Watu wakafika mahali wakaweka kiburi katika injili na madharau. Watu wakakosa kuwa na mzigo na kiu na tamaa ya injili, wakaweka kwa vitu vya dunia. Mzigo walio nao, njaa walio nayo, kiu walio nayo, msukumo walio nao, sio kwa injili, sio kwa injili, ni vitu vya dunia. Wapate pesa, wasome, wapate biashara, lakini haja ya Mungu haiko ndani ya watu. Kwa sababu gani? Wale ambao wanahubiri injili wamekosa kueleza watu njia yenye watu wanafaa wafanye, njia yenye watu wanafaa kufuata. Wamekosa kuelezea watu wokovu ni nini. So mtu ameokoka lakini ameingia kanisani kukaa pale, alipe fungu la kumi, atoe sadaka, alishe mchungaji, aendeleze miradi za kanisa, lakini yule mtu utakatifu hauko ndani mwake. Kuogopa Mungu, kumtaka kumjua Mungu, kiu ya Mungu, tamaa ya Mungu haiko ndani ya huyu mtu. Kile kiko ndani ya huyu mtu, tamaa ya kujua mchungaji, tamaa ya kujua kanisa lake, tamaa ya kujua vitu vya dunia hii, vile biashara yake itapanuka, tamaa ya vile familia yake itapanuka, watoto wake wasome. Lakini Mungu mwenye amelinda watoto, Mungu mwenye atafanya hiyo biashara iende mbele, haiko ndani ya watu. Shida ambayo tuko nayo ndio hiyo. So mtu ameokoka lakini hana matunda yoyote. Na huyu mtu amekaa katika wokovu miaka mingi.
Huyu mtu angekuwa ameenda kusomea kosi fulani, huyu mtu saa angekuwa alisha qualify. Huyu mtu saa angekuwa ni mtu ambaye unaenda kwake anakupatia ushauri. Wewe umekaa kwa wokovu miaka 10, hauna matunda yoyote. Ungekuwa ulienda kusomea udaktari, saa hii ungekuwa unatibu watu magonjwa mengi sana tofauti, na watu wanakusifu daktari mzuri, mpaka watu wengine wanaanza kukusema kwamba kama unataka daktari tafuta huyu mtu. Saa hii hiyo miaka 10 yenye umekaa kwa wokovu, hakuna hata mtu mmoja ambaye umehubiria injili akaokoka. Hakuna watu ambao umeelezea habari za Yesu. Chenye umewafanya watu ni kuelezea watu habari zako, habari za mchungaji wako, habari za kanisa. Unaelezea watu habari za mafanikio ya dunia, lakini Mungu hauna haja naye. Mtu yote ambaye ameokoka na hana matunda awachane na wokovu. Hakuna mzazi mwenye anapeleka mtoto kwa shule na hatarajii mtoto yule kukua mtu mwema, mtu ambaye ataleta faida katika ile pesa anatoa kumlipia. Ule mzazi hawezi kuendelea kulipa school fees. Hakuna mzazi anafanya vitu kama hizo. Hakuna kampuni yenye inakuajiri kazi na inakulipa mshahara, inakutuma mahali kuenda kuiwakilisha na hauwezi kuenda pale pale uiwakilishe, alafu ile kampuni iendelee kukulipa mshahara, unafutwa. Hakuna mwanajeshi mwenye anatumwa vita, akifika kule badala ya kupigana anaanza kupigana wanajeshi wengine, anaanza kurudi nyuma, anaingia kwa shughuli zingine zenye zitafanya washindwe vita, alafu huyo mwanajeshi atakaporudi kwa kambi, huyo mwanajeshi anaendelea kukaa pale. Huyo mwanajeshi hata atauawa katika hiyo vita huko mahali ameenda. Hakuna askari mwenye wanatoka kwenda kushika mtu, ako kazi, anapofika mahali pale anasaidia mwizi kupigana na maaskari wengine, alafu ule askari anaendelea kuwa katika kikosi cha askari. Hakuna mtawala yeyote, akuwe rais, akuwe naibu wa rais, akuwe sijui nani waziri mkuu, mwenye anageuka serikali ambaye ameweza kuingia ndani na anaanza kupigana ile serikali vita, alafu anawachwa mahali pale. Hiyo kitu mnajua hakuna. Lakini kwa injili ndio mmekuwa wapumbavu, lakini kwa mambo ya dunia mmekuwa werevu. Hiyo mambo imeisha, hiyo ujinga haitafanyika mimi nikiwa hai. Because nimekuja kugundua watu wamekuwa wajinga zaidi inapokuwa kwa mambo ya Mungu, wapumbavu wa zaidi. Hata wenye wamesoma wakifika kwa mambo ya Mungu ni wajinga sana, lakini inapofika kwa mambo ya masomo yao wenye wamesoma, wale watu ni werevu zaidi. Mtu yote ambao mwenye umeokoka huko na miaka 2, miaka 3, miaka 4, miaka 5 kwa wokovu, saa hiyo ungekuwa ulienda kusomea kosi ya miezi 6, saa hiyo ungekuwa unafanya ile kazi ambayo umesomea miezi 6, na una watu wanakuja na wanakupatia pesa na unapanua biashara, unaenda kila mahali ukipanda matawi ya biashara yako. Miezi 3 mtu anasomea kitu, anaanza kukifanya kizuri. Miezi 3 hivi mtu anaenda mahali anajifundisha kazi, ameshajua hiyo kazi, anaenda kushika kazi, akienda kila mahali na miezi 3. Huyu mtu kwa wokovu ni mjinga zaidi. Ako na miaka 13 hawezi omba, mchungaji ndiye anamuombea. Hawezi kemea pepo, bado anajua kwamba maadui zake ndio wanamroga na yeye ndiye mchawi wa kwanza wa maisha yake. Ukimwambia kuombea chakula, Mungu bariki chakula kwa jina la Yesu, amen. Miaka 13 katika wokovu, bado unaombea chakula, Mungu bariki chakula. Maombi ya watoto wa Sunday school, maombi ya watoto wachanga, watu ambao wameokoka, ndio unaomba we miaka 5 kwa wokovu, unaombea bado chakula hivyo. Mpendwa, kweli hii wokovu iko na faida kwako kweli? Si uachane nayo, wewe ndio ufanye ile kitu ambayo unaona inakusaidia. Kama ni kuuza samaki, ndio uuze samaki zako huko. Hatuwezi endelea kudanganywa na watu ambao wamekuwa wakora katika wokovu, wamejificha na tamaa ya nini, ya vitu za dunia ndio zimewaingiza kwa wokovu, sio Mungu. Wamjue. Hakuna mtu anataka kujua Mungu. Chenye anataka kujua ni mashamba, vile pesa itaingia kwa mfuko yake. Hana haja na Mungu. Wamekuja tu kujificha kwa wokovu. Mtu ambaye hazai, ndio maana Mungu alikasirika Alipoona kuna mtu ameinvest kwake, Mungu ameinvest kwako miaka 5, amekuokoa. Hakuna hata mtu umeleta kwa ufalme wa Mungu. Hakuna hata kitu ambacho umefundisha mtu na akaweza kupata mafundisho pale kikaweza kumsaidia. Chenye kinakupeleka kwa kanisa ni kukuwa memba pale, ukufe uzikwe. Chenye kinaenda kwa kanisa na kuangalia wale watu ambao wanaendelea mzuri na kuanza kuwapinga wasiendelee mzuri. Ukifika pale katika kanisa ukiona mtu ni tajiri, kuanza kusema kwamba yule mtu anatumia madawa, yule mtu amejiunga sijui na vyama vya shetani. Hiyo ndio kinakupeleka kwa kanisa. Ama umeenda kwa kanisa upate kazi. Wapendwa, kweli hivi ndio tunaendelea na kazi ya Mungu. Mtu yote ambaye ameokoka na ako tu kwa kanisa, wacha nikwambie tu kweli siku ya leo. Kanisa lolote ambalo unaenda, umekaa pale miaka 2, miaka 3, miaka 4, uko zaidi ya miaka kama kosi mtu anasomea, kuna kosi ya mwezi mmoja, alafu huyo mtu akitoka pale, ule mtu ameshajua hiyo kosi, anaenda kutamba katika uwanja wa dunia mwezi mmoja. Wewe umekaa kwa wokovu mwaka moja na uko kwa kanisa, kazi yako ni kulipa fungu la 10, kutoa sadaka, kulisha mchungaji na kusomesha watoto wa mchungaji, na kutaka kuambiwa kuna hii kitu hapa inasaidia mchungaji na sijui nini na nini. Hiyo ndio kitu unafanya. Hama hiyo kanisa. Hawa ni wakora na majambazi. Wacha nikwambie ukweli. Kanisa lolote ambalo umeenda mwaka umeisha, haujajua kipawa chako, haujajua mwito wako, hama hapo mahali. Hao ni wezi. Umejiingiza katika uganga. Mimi nakwambia ukweli. Kanisa umeenda miaka 3, chenye umekuwa ukifanya pale kulisha mchungaji, watoto wake, kuwalipia school fees, kusaidia sijui watu wa kanisa hapo, ati ni viongozi. Hiyo miaka 3 wamekusaidia na nini? Haujui kipawa chako, haujui mwito wako, wamekusaidia na nini? Au ni wachawi wanakuroga? Wacha mimi nikwambie ukweli. Mimi huwezi kaa na mimi mwezi moja, miezi 2, miezi 3, haujui kipawa chako, haujui Mungu amekuweka katika hii dunia kufanya nini na uko na mimi. Wachana na mimi, enda katika shughuli zako. Kama ni kazi, enda ufanye kazi. Kama ni uvuvi, rudi uende ufanye uvuvi yako, because hauna kitu ambacho unaleta kwa ufalme wa Mungu, hauna faida. Yesu alipoona ule mti ambao alijua unafaa kuwe na faida, haujaleta faida, aliulaani na akasema kuanzia leo hautawahi zaa milele yote. Na ule mti ukabaki hivyo. Wanafunzi wakashangaa. Umekaa kwa wokovu miaka 3, hakuna mtu umeleta katika wokovu, hakuna mtu umehubiria. Kazi yako ni kuja kwa kanisa na kukaa pale Sunday na ikiisha kurudi kwa nyumba. Unakuja ibada ya dakika 15 unarudi kwa nyumba. Kazi yako ni masaa 8 unakaa pale. Unafikiri sisi ni wajinga? Yaani sisi hatufanyi kazi kama wewe? Yaani watu mmekuja kwa wokovu, mnafikiri mmekuja kusaidia Mungu? Hapana bwana. Kama hujui mambo ya wokovu bwana, uliingizwa hapa, uliombewa tu maombi ati kwa jina la Yesu kiri dhambi, na huko unajua, rudi katika dunia mpaka ile siku utajua Mungu ni nani, ukuje. Na ukikuja hapa ushike laini na usonge mbele. Kama hutaki kusonga mbele, wachana wokovu. Tumechoka kukaa na watu katika kanisa miaka 1, miaka 2, 3, 4, 5, 6, mpaka miaka 10 bado hajui kuomba. Mtu hawezi kujiombea, kila kitu mchungaji, mchungaji. Akiwa mgonjwa hata yeye mwenyewe hataki kuomba na kuja kuletea kanisa mzigo. Yeye mwenyewe hawezi kujiombea na yeye ni mgonjwa mwenyewe. Hawezi amini kwamba Mungu anaweza mponya. Sasa analeta mzigo kwa wachungaji. Kama wewe mwenyewe hauamini, hauwezi kuomba na Mungu akakuponya. Alafu unaniletea mimi nikuombee utapona. Nani anatafanya hiyo kazi? Hauamini kwa Mungu. Nani Mungu atakuponyaje? Ndio maana hata usiku ya manane ukikuwa na shida unaamuka, mchungaji amelala na familia yake, ako na mke wake, unaanza kumpigia simu mchungaji, nasikia kitu natembea kwa mabati paka. Saa 8 mchungaji mpumbavu kama wewe anachukua simu kusikiza upumbavu kama huo, alafu anaanza kukuombea kwa simu ati majini, mapepo. Hata kumbe ni matawi yameanguka kwa mabati. Wachungaji, kama tutalea watu katika njia mzuri, wacha nikwambie, kama pia wewe uliingia katika hiyo wokovu, wewe ni mtumishi, uliingia katika wokovu, katika ukora, siku zako zimeisha. Kama hautarekebisha kutubu dhambi na urudi katika wokovu, uokoke, ujue wokovu ni nini na tuone matunda yako, basi itabidi urudi katika dunia. Kanisa lolote ambalo unaenda ati miezi 3 imeisha, haujajua mwito wako, Haujajua ni kitu gani unafaa kufanya kwa kanisa, ni masengenyo inakupeleka pale. Mimi nakwambia hapo umerogwa. Toka katika hicho kikundi cha majambazi. Kanisa lengo lake ni kukufundisha kutambua mipango za Mungu aliyokuitia katika hii dunia ni zipi, na kuanza kuishughulikia na kuona matunda ya ile mipango ni ipi. Wewe wakati umeenda kosi yako ya miezi 3 umefaulu, miezi 4 umefaulu, mwaka mmoja umefaulu, hapa kwa Mungu umefanya nini? Hauna matunda yoyote. Hakuna kitu umeleta kwa wokovu, hakuna kitu umesaidia. Chenye unasaidia katika kanisa ni vitina, wivu, chuki, magombano, siasa. Na kanisa limekuamini kwa sababu wewe ni tajiri. Kanisa limekuamini kwa sababu wewe ni msomi. Kanisa limekuamini kwa sababu unabebea pastor Biblia. Mtu umeokoka kweli? Uko na mwaka mmoja, hata kazi yako ni nikikuja kuhubiri kwa kanisa wewe ndio unanibebea Biblia. Yaani Biblia hii imekuwa mzito, ni kilo 500 hii yenye mimi mwenyewe siwezi beba kama mhubiri. Upumbavu achana nao. Mimi nakwambia ukweli. Hakuna mtu atakusaidia kama sio ukweli ambao mimi nakufundisha hapa. Bila matunda uachana na wokovu. Hata usijaribu kusema umeokoka. Kaa chini, angalia mahali unaenda kuabudu. Umekaa pale kwa muda gani? Ukikaa pale miaka 3, miezi 3, haujajua kazi yenye Mungu alikupea ya roho ni ipi, lakini ulikaa kwa shule ukajua mimi nataka nikuwe mechanic, mimi nataka nikuwe pilot, mimi nataka nikuwe engineer, mimi nataka nikuwe daktari, mimi nataka nikuwe mwalimu. Unajua na miezi moja, unajua na wiki 3, lakini wewe kutambua kazi ya roho, wewe ni mtume, wewe ni nabii, wewe ni mwinjilisti, wewe ni nani, haujui. Umekaa kwa kanisa miaka 3, tukikuuliza wewe ni nani? Mimi ni memba. Kanisa ambalo watu wanaenda pale kuwa memba ni la wakora na ni majambazi, na hilo kanisa linafaa kufungwa. Hata kama hilo kanisa liko na vyeti vya serikali lifungwe. Na kuambia ukweli, kama unaenda kushiriki mahali umekaa pale miaka 3, haujui wewe ni nani katika safari hii ya wokovu, haujui mwito wako, haujui kipawa chako, na kuambia hata rais akishiriki hapo, hata kama wanajeshi wanashiriki hapo, hata kama popu wanashiriki hapo, hata kama unashiriki na mitume na wainjilisti ambao wamejiita, wamejiwekea majina, hama, toroka. Hilo ni jengo la wanyang'anyi, ni jengo la wakora, ni jengo la waganga umejiingiza ndani. Mchungaji yeyote ambaye unaingia kwa kanisa yake, umekaa pale miaka 3, hakuna kitu amekufundisha cha wewe kumwabudu Mungu na kujua Mungu na kuleta matunda ya Mungu mbele ya kazi yake, huyo mchungaji ni mkora kama wewe. Mimi nakwambia ukweli. Kwa sababu hata wewe pia ni mkora, kwa sababu ungekuwa wewe sio mkora katika kazi yako, ulienda miezi 3, ulikuwa umeshasomea hiyo kazi na umeijua, na hiyo kazi mpaka sasa ndio unaifanya na umebobea kwa hiyo kazi. Lakini kwa sababu hautaki injili, umeenda kutafuta wakora, basi umepatana nao na wamekupotosha. Mimi siwezi kaa mahali kwa kanisa ati miezi 3 na hakuna kitu inafanyika pale, sioni production yoyote, nakaa pale nikifanya nini? Wewe unafikiri nitoke kwa nyumba yangu siku ya Jumapili, nitoke kwa nyumba yangu siku ya Tuesday, siku ya Thursday, naenda mahali ushirika na naenda tu pale hakuna kitu naona. Mimi nikae hapo nafanya nini? Lakini hao watu wenye unakaa nao mwaka moja, hebu kaa nao wafundishe kazi. Waambie tuko hapa na kazi ya kujua kuweka hii milango. Miezi 3 huyu mtu ameshajua kuweka hiyo milango. Kazi nyingine ngumu, hata kama ni kutengeneza simu mweka hapo, kutengeneza redio mweka hapo. Na miezi 4 huyo mtu ameshajua kutengeneza simu. Client akikuja ameshaenda mbele, najua kutengeneza simu. Hii ni screen ndio mbaya, najua hii sijui betri yake ndio hivi, sijui kitu. Huyo mtu anajua. Na miezi 4 huyo mtu ameshajua hiyo kazi. Ya injili miaka 3 bado unafundisha mtu. Chukua vitu zako rudi mahali ulitokea. Kama uko tayari kwa mambo ya injili. Tafuta wakora kama wewe, uende mkae nao pale, mjidanganye, mkae pamoja. Lakini mahali mimi nitakuwa, ninakuambia hata ukuwe rais, hautaweza kupenya. Mimi nakwambia ukweli. Na kuhakikishia hata ukuwe mfalme. Siwezi kaa na wewe ati wewe ni mfalme umeokoka, miezi 4 haujajua kazi yenye Mungu amekuitia. Haujaanza kufanya hiyo kazi na uko na mimi kwa hii kazi ya roho, wachana nayo na mimi. Hata mimi niwache, enda zako. Mtu yote ambaye anajiunga na mimi, umemaliza miezi 3 haujajua kazi yenye Mungu alikuitia, Haujaona faida yoyote ya kazi ya Mungu, haujatambua Mungu ni nani. Unafuata tu kanisa, unanifuata mimi. Wachana na mimi, tafuta kanisa nyingine uende ushiriki huko. Kanisa ambayo ukikaa mahali pale miezi 2 unajua kazi yenye Mungu alikuitia na unaifanya vizuri. Baada ya mwaka moja, miaka 2, matunda yenye umetuletea, my friend, sio mchezo. Umeenda umesomea hapa kozi sijui ya kompyuta miezi 3, sasa hivi umekuwa mwalimu wa IT. Hakuna kitu na kushinda kwa kompyuta, unajua vizuri sasa. Na miezi 6 umeshafaulu. Wewe ndio unajua vile kompyuta kila kitu ndani. Unachokora kama ni simu, umechokora simu. Simu tu sasa tukipatia hata mtoto wa miezi 2 anaanza kucheza nayo. Mtoto ameshafika miaka 2 anajua kuoperate simu hata kuliko mwenye amenunua. Alafu huyo mtu kwa injili ndio mnataka kuniambia ati wanajua injili mambo ya roho, watu mambo ya roho hawataki. Peleka ujinga mahali ingine. Hii mambo ya roho na ya mwili yenye wanashika, hii simu yenye wanashika na kupigia makahaba, nani amewapatia? Hiyo uzima yenye wako nayo, yenye hiyo kuongea yenye wanaongea na mipango zenye wanapanga za giza, nani amewapatia hata hiyo nguvu? Sasa Mungu amekupatia nguvu ya kutembea kwenda kazi, ya kufungua biashara. Mungu amekupatia nguvu ya kupanua masomo yako, lakini nguvu ya kuhubiri injili amekunyima. Peleka ujinga mahali ingine. Hatutaendelea na michezo kwa injili hiyo. Hapana, michezo kwa injili imefika mwisho. Mimi nakwambia ukweli. Kanisa lolote ambalo unaingia ndani, mimi nakuhakikisha siku ya leo, na hakuna matunda yoyote ambayo unatoa, hama hapo mahali. Nimekwambia ni kikundi cha wakora chenye wanataka ni pesa. Kila siku ya Jumapili wakiamuka, pesa, mchungaji hajakula, watoto wa mchungaji hawajaenda shule, mchungaji sijui hana nguo, hiyo ndio kanisa uko ndani. Miaka 3. Waende, ukienda hii Sunday mahali unaenda kuabudu ama katika ushirika, enda waambie kuna injili nimepatana nayo katika Facebook. Ule mchungaji anauliza, nimekaa na nyinyi miaka 3 sijaona faida yoyote na nyinyi. Nataka nihame nitafute mahali kuna faida. Vile wewe hauwezi fanya biashara miezi 3, hiyo biashara kama hujaona faida, ukiendelea na hiyo biashara unahama hata kutafuta biashara nyingine ambayo inaleta faida. Hiyo unajua. Lakini hapa kwa kanisa umekaa miaka 3, haujui wewe ni nani, haujui mwito wako, haufanyi kazi ya Mungu pale ila kutoa fungu na sadaka na kulisha mchungaji na viongozi kwa kanisa. Hiyo ndio unajua, lakini mwito wako haujui na bado uko pale. Umejikusanya na wapumbavu. Mimi nakwambia tu kweli, siwezi fanya hiyo kazi. Biashara yako hauwezi hata miezi 2 huwezi vumilia kama haina matunda, kama hauoni kitu, unahama hiyo, unafungua ingine. Kama unafanyia hapa biashara na unaona haiingizi, unatafuta mali ingine ili uende mahali unaingiza. Kwa biashara yako unajua, kwa masomo yako unajua, umesomea hii course, unaona hiyo course haijakupatia kazi, umeenda umetafuta course nyingine umesomea. Mtu amesoma course 2, course 3, course 4, mpaka kuna wengine wamesoma mpaka course 10 ili wapate ile course ambayo itawapatia faida kwa maisha. Lakini kwa Mungu faida gani umeleta kwa kanisa? Kando na masengenyo, kando na vitina, kando na chuki, kando na unafiki, kando na uongo, faida gani umeleta kwa kanisa? Hakuna kitu umeleta kwa kanisa hata moja. Mimi nakwambia mtumishi yote, kama kuna watu umekusanya mali na umekuwa ukiwaroga, siku zako zimefika mwisho. Mimi nakwambia kama wewe umekuwa pale kama askofu, umekuwa pale kama nabii, umekuwa pale kama mchungaji, umekuwa pale kama mwinjilisti, ulikusanya watu wamekuwa hapo kwa miaka na miaka, na kuambia injili sasa imefika hii, au watu wanaenda kukuacha kama hautatubu na kuambia watu nilikuwa na nyinyi nikawaroga, sasa nimerudi katika njia, na waone matendo yako kweli umerudi, hao watu wanaenda kupoteza. Na kuhakikishia, haijalishi uko na watu milioni ngapi, na kuambia haijalishi. Usijidanganye ati niko na wafuasi sijui milioni 1, sijui 10,000, na kuambia wanaenda kukuacha. Hakuna mtu anaenda kukaa kwa kanisa yako kama hakuna matunda ya Roho ambayo yanaonekana kwake. Na nimeshawaambia kwamba hama hiyo kanisa kama hawako tayari kugeuka. Wakigeuka watubu, warejee ile njia ya kufundisha watu, watu wazae matunda kama vile wanazaa kwa biashara zao, kama vile wanazaa katika shule zao. Basi kaa pale. Mahali ambapo hakuna faida, ondoka. Nimekuambia toroka. Jinasue pale. Haijalishi huyo mtu ni mchungaji, mmekaa naye miaka ngapi. Faida yenye umeleta kwa ufalme wa Mungu ni ipi?
Yesu alikasirika because alitarajia apate huyu mwinjilisti wakati nilimuokoa, kuna watu ameleta. Alitarajia huyu nabii, kuna injili amehubiri, watu wamepokea. Alitarajia kwa huyu mchungaji, kumbe wewe umekuwa pale mchungaji kupaka watu mafuta ndio ujaze kanisa lijae watu, useme niko na 10,000, kumbe ni ng'ombe, uko na kondoo umejaza pale. Hapana bwana, hatuwezi endelea hiyo bwana, hiyo injili hapana, hakuna. Hii hakuna. Kujaza kanisa alafu viongozi wa utawala wa dunia ndio wanakuja wanaingia ndani, alafu watu wanaanza kuingia hapo kwa sababu kuna kiongozi, niwache niende hapo nitapata kazi. Mtu atakuja kwa kanisa kuomba, ana haja, ameona rais ako hapo ndani, anaenda hapo ndio baada ya ibada atafute rais ampatie kazi. Sasa huyo mtu ako na haja na Mungu? Ndio maana amekaa pale miaka 2, miaka 3 na hakuna chochote ambacho amezaa katika wokovu. Mimi nakwambia siku ya leo, kama mahali penye uko kazi yako tu chenye unaambiwanga kila siku ni mchungaji hajakula, hii rent ya kanisa unaendelea kulipa, unalipa, production iko wapi? Miaka nenda miaka rudi, wahubiri wenyewe hawana ufunuo, wanaenda kwa mitandao hapa Facebook, wanaenda katika YouTube, wanaenda katika TikTok, wanatafuta mahubiri za watu ndio wanabeba kukuja kuhubiria watu. Sihubiri injili kama hiyo bwana. Injili bwana, umesikia kwa mtandao, umepata hiyo injili kusaidie wewe. Tafuta yako na ufunuo wenye Mungu ameweka, hubiria watu. Hatuwezi kurudia hii injili yenye nahubiri sasa hivi. Sasa tena ukikuja urudie hiyo kesho, kesho kutwa, utakuwa umesaidia nani? Bwana, enda Mungu akupatie ufunuo wako bwana. Soma tu hili neno upate ufunuo wako kuhubiria watu, sio kutembea katika mitandao na kutafuta mhubiri, sijui umetafuta mhubiri fulani ndio umechukua mahubiri zako na kuja unalisha hii kanisa hapa. Na hujui wale watu walikuwa wanataka nini pale wenye alikuwa anafundisha. Ndio maana unakuja unahubiri hiyo injili haingii kwa wale watu. Hata waimbaji nyinyi mnatafuta tu wimbo ya mtu ameimba imevuma imevuma katika kila mahali, unajaribu kwenda ndio unaingia nayo kwa ushirika, unaingia nayo siku ya Sunday, unaimba ile wimbo haishiki vile ule mtu aliimba ikashika. Kwa sababu wewe ni mwimbaji, umekuwa mwimbaji miaka zote unaimba nyimbo za watu, haujaitwa kwa uimbaji. Wacha nikwambie ukweli. Mhubiri yoyote ambaye kila siku akikuja kuhubiri anatafuta mahubiri za watu kwa mitandao, anasema TD Jakes alisema, Reinhard Bonnke alisema, Reinhard Bonnke alisema, hiyo ilikuwa ufunuo yenye Mungu alimpatia Elisha. Sasa tunataka wewe unasema nini? Vile mimi niko hapa sasa, hii ni ufunuo yangu. Ndio maana siko na kitabu nimeandika mahubiri nikusomee. Hii ni ufunuo yenye Mungu ameweka ndani yangu. Sitembei na mahubiri za watu. Nasikiza kwa YouTube, nasikiza kwa TikTok, nasikiza mahubiri, lakini hautaniona nikisikiza mahubiri ya mtu nitoke pale na ile ufunuo nikuletee wewe. Ile ufunuo pia mimi imenisikia, nimeisikia, imenisaidia. Sasa ni mtu mwingine pia atasikia imsaidie. Pia hii mimi nimeitwa na Mungu, amesema amepeana vipawa vya roho vingi tofauti, na kila kipawa kimekuja kitofauti. Kila mtu ako na ufunuo tofauti wenye Mungu ameweka katika maisha yake. Ndio hili neno hata tukisoma Wahubiri 20 utaona ufunuo ni tofauti. Ukiona mhubiri anasoma hili neno anataka kuleta vile nimeleta, huyo hajaitwa na Mungu, ana kopi. Ndio wahubiri ambao tumejaza katika makanisa. Ndio maana hawalishi watu ukweli. Watu wamekaa pale miaka zote na hakuna kitu wamezaa. Mimi nataka nikwambie, ukikuja mahali ninaabudu na huna matunda, tafuta mahali penye wakora wako, upeleke hiyo ukora yako. Mimi nakwambia ukweli. Hauwezi kuwa mhubiri hauna mahubiri, hauna ufunuo. Kazi yako ni kutafuta mahubiri zenye watu wamehubiri, ndio unakuja kuhubiria watu. Haujaitwa na Mungu. Nakwambia kama pastor yako anatafutanga mahubiri za watu waliohubiri kwa mitandao, anaandika chini ndiye akuja kusomea, huyo mtu hakuitwa na Mungu, ni mkora. Nakwambia ukweli, injili ni ufunuo bwana. Sio vitu vya kuamuka tu na kutafuta mahubiri ya mtu fulani pale na mwingine na kukusanya na kuletea watu. Bwana, hubiri mahubiri yako. Yesu alipotarajia matunda kwa wale watu aliowaokoa aone matunda yale, alikosa, aliwalaani. Msiwahi zae tena, mwendeni huko kabisa. Ninashangaa watu wanafanya vizuri katika mambo ya shule. Wewe uko hapa unajua mtu anasomea kitu miezi 3 ameshajua. Miaka 3 katika wokovu ati anasema mimi ni pastor, mimi nimeitwa, mimi ni nabii, mimi ni mhubiri mwinjilisti. Miaka 3 hajawahi hubiri. Hata kwa gari akikuwa na watu hajawahi kuhubiria, kwa plot hajawahi kuhubiria watu, kwa kazi hajawahi kuhubiria watu. Mwinjilisti gani huyu? Ni mkora huyu.
Huyu ni mwizi. Akisimama kuhubiri ni tombo yake. Kutabiria watu, mnaenda Amerika, ninaona mmerogwa, anti zenyu wamewaroga. Injili za kuroga bwana, hizo watu hizo bwana, tafuteni wakora wengine mfanyie huko. Tumechoka na hizo injili my friend. Kama huna injili hata usiingie hapa kwa hii Facebook hapa, usijaribu hata kuingia kwa YouTube. Kama injili yako ati mnarogwa, mnarogwa. Mtu anarogwa nini? Yeye ndio mchawi wa kwanza. Kukataa neno la Mungu kwanza ndio uchawi umejiwekea, alafu unaanza kudanganya mtu ati anti yake amemroga hapa. Na mtu mwenyewe ameshajiroga. Watumishi, wacha niwaambie ukweli, kama haukuitwa kwa hii kazi, tafadhali okoka. Na kama uliitwa, fanya hii kazi kulingana na vile uliitwa. Tumechoka. Uokovu umekuja umeonekana kuwa ni mavi na ni takataka. Kwa sababu gani? Ya wakora wenye wameingia hapa kwa sababu ya tumbo na magari na nyumba nzuri. Kama hii ndio kitu ilikuingiza katika wokovu, ukaenda kusomea mpaka teolojia na umeandikwa, my friend, siku zako zimeisha. Ukora umeisha. Mwimbaji ati umeitwa na Mungu. Tangu uanze kuimba sasa uko na miaka 5, hauna hata wimbo yako moja yenye umeimba yenye Mungu mwenyewe amekupatia ufunuo, chenye unaimbanga na nyimbo za watu ndizo zenye unarudia. Haujawahi itwa na Mungu. Toka katika uimbaji. Ni mabroka hawa. Unajua ni mbaya sana. Kuna mtu ameitwa na Mungu, ni mwimbaji, angechukua nafasi aimbe wimbo mpya na ufunuo mpya, mnapatia mtu ambaye ni mkora, ata ameenda kwa studio, ako na vocals, sijui ako na sauti, ndiye anaenda anakuja kurudia nyimbo za watu zenye wameimba miaka zote. Sasa ni ya nini? Ni ya nini? Kuna mabroka wameingia katika injili. Ati mtu ameenda mahali ametafuta mahubiri ya mtu alihubiri mahali, ndiye anataka kuja kutuhubiria hapa. Na kuna hapa mtu ako na injili, kuna ufunuo, mmemnyima nafasi. Mtu mwenye ako na injili ya ufunuo, wacha hubiri kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kama hakuna mtu mwenye ako na injili ya ufunuo, wacha nikwambie ukweli. Kama ni mwimbaji mwenye anajua aliitwa na Mungu na ako na nyimbo mpya kwa kanisa, wacha mwimbaji aimbe asubuhi mpaka jioni, kuliko kutafuta mtu ambaye amekaa katika wokovu miaka 2, miaka 3, anasema ni mwimbaji, hana wimbo yake, kuimba nyimbo za watu. Na wale watu nao hizo nyimbo zenye wanaimba walitoa wapi? Si walipewa pia na Mungu? Tunakuja tunaharibu wakati wale watu ambao wanafaa kutupatia matunda production katika injili tunawaweka nje, tunachukua watu ambao hawana faida yoyote ndio tunawaweka wakuje watuhudumie. Mchungaji yeyote, wacha nikwambie siku ya leo, kama uko na mwimbaji kwa kanisa yako na ule mwimbaji amekaa hapo miaka 1, 2, 3, anasema ni mwimbaji Mungu alimuita na bado anaimba nyimbo za watu, hakuitwa na Mungu. Tafuta yule mwimbaji mwenye anatunga nyimbo zake. Akiimba nyimbo za watu 5, ameimba zake 15. Huyo ndio mwimbaji nazungumzia. Mhubiri ambaye akiingia kwa mahubiri ya mtu anakuja tu kutoa mfano, lakini injili yote amehubiri ni ufunuo wake wenye umetoka juu mbinguni. Sio mhubiri anakuja kuanza kukuambia mambo ya Joel Osteen, mambo ya TD Jakes, ndiye anakuja kukuhubiria. Amechukua mahubiri ya TD Jakes ndiye anakuja naye hapa kutuhubiria. TD Jakes hiyo ufunuo naye alitoa wapi? Kuna mahali TD Jakes alitoa hiyo ufunuo, kama vile hiyo ufunuo hii yenye nakupatia saa hii. Sasa kesho na kesho kutwa na kila siku ukibaki ukisoma hii kitabu na hii ufunuo, utakuwa unasaidia nani? Bwana, kuja na hii kitabu kesho na ufunuo wako. Usijaribu kuiga hii ufunuo. Hiyo ndio vile Mungu aliponiita alinionya, aliniambia nisijaribu kuiga mtu yoyote. Ndio maana mimi tangu niitwe nimebaki katika laini yangu ya uinjilisti na ninahubiri kulingana na vile Mungu aliniita. Siwezi kuja kuhubiri vile mnataka. Ni ngumu. Na hautawahi niona tena hubiri kulingana na vile serikali inataka, sijui nataka nihubiri kulingana na vile kanisa inataka, sijui nataka nihubiri kulingana na vile watu wanataka. Mnitoe. Kwa hiyo sababu mimi siko hapo. Nahubiri injili kulingana na vile niliitwa na vile niliagizwa na Mungu. Mimi hautakuja kuniambia tunajua hii injili yenye nahubiri sasa kulingana na hii injili ni tofauti na vile serikali inataka. My friend. My friend, unajidanganya. Tafuta mahali ingine. Hii injili wakati niliitwa hakuna mtu alikuwa. Vile niliagizwa na vile niliambiwa haukukuwa. Mimi ndiye ninajua chenye niliambiwa. Mimi najua vile nilikuwa muovu nikaokolewa bure na Mungu akaniambia nenda dunia mzima, ambia watu haya maneno, nitaongea ndani yako. Ninajua faida ya kuokoka.
Wewe haujui mahali nilitokea bwana. Rudi katika kijiji mahali nilizaliwa, enda katika shule ambazo nilisoma, uliza huyu mtu anaitwa Justus alikuwa nani, na ukuje sahi uangalie mimi ni nani. Siwezi kuja kuleta mchezo katika injili, my friend. Hata unaniambia sijui serikali inasema, sijui utawala wa dunia unaongea, sijui unajua kuna magaidi wanasema, sijui makanisa na mikundi yao vinasema. Ya nini? Wao ndio waliniita. Wakati nilikuwa mwizi, wakati nilikuwa msherati, wakati nilikuwa mganga, walikuja wakaniokoa hao watu. Ndio wanataka sasa ndio wanataka kuniambia vile nitahubiri injili. Mtu yoyote ambaye ako kwa kanisa na hana matunda yoyote ambaye analeta kwa kanisa, huyo mtu atoke kwa hiyo kanisa aendelee na wizi yake mpaka ile siku atawachana na wizi, akuje kwa kanisa na atoe matunda, tuone ya kwamba huyu mtu aliwachana na wizi. Vile mimi niliwachana na uganga, nikawachana na usherati na uzinzi, nikawachana na kila aina yote ya dhambi zilizokuwa ndani mwangu. Sasa niko hapa, matunda yangu nayaona ndio haya ya uinjilisti. Naambia walevi tuliokuwa tunakunywa nao, wachaneni na pombe, kujeni muokoke. Naambia wazinzi na washerati niliokuwa nao, wachaneni na hiyo tabia, haina faida kuja. Naambia wezi kuja sasa kwa Yesu vile ulivyo, utasamehewa. Mimi nilisamehewa bwana na dawa za uganga zote, na hata deni ya mganga nilikataa kurudisha, nilikuwa nayo, nikaambia mganga, ujinga jua mahali unapeleka sasa. Hata kama uko Freemason ama uko Illuminati, uliingia pale kwa sababu ya tamaa ya kupata vitu, wakakutisha ya kwamba huwezi toka bwana, toka bwana, hakuna kitu itakufanya. Mtu asijaribu kukutisha tukitoka Freemason utakufa ama Illuminati watakuwa. Hiyo ni upumbavu, wewe ndio hujaamini. Kuna wengi wamekuwa huko na wametoka, na sahi wako hapa, wamekuwa mitume, wamekuwa manabii, wanahubiri Injili. Mtu asijaribu kukuambia kwa ati shetani ako na nguvu kuliko Mungu. Nini? Shetani gani? Kuna kitu inashinda Mungu. Ye alipozungumza hapa akasema ya kwamba kwake yote yanawezekana. Sasa kwa wewe kutoka katika Freemason ni ngumu kwa Mungu. Ulisikia akisema kwa Freemason kutoka ni ngumu? Ulisikia akisema ya kwamba hata kama wewe ni mganga kiasi gani hauwezi ukaokoka. Kama wewe ni mlevi gani huwezi okoka. Hata kama umefanya usherati kiasi gani. Ulizungumza akikwambia ya kwamba washerati wenye wamelala na mtu watu 5,000 hawataokoka. Kuja bwana, hata kama umelala na watu milioni 1, kuja hapa utasamehewa bure, lakini matunda baada ya kutoka kwa usherati na uzinzi lazima yaonekane. Watu siku hizo wanaenda kanisa tu kukaa tu pale na kukua kuandikwa tu kwa kitabu, wangoje kukufa, wangoje shida ziwapate ndio kanisa isimame nao. Kanisa isiposimama nao katika hiyo shida, sasa wanahamia mahali ingine. Ah bwana, tuache hiyo upumbavu. Imenikasirisha sana kwa sababu ninaona vile kanisa la siku ya leo linaendeshwa si lile kanisa ambalo Mungu anataka. Siwezi kaa mahali, my friend, niweke investment yenye Mungu amenipatia hapo mahali injili isonge mbele na naona mavi. Ai bwana, my friend, hamtaniona hapo mahali. Na sitakubaliana na nyinyi. Kwanza nitawaeleza ukweli na hamtaniona. Dunia hii imeningoja bwana. Sijaitwa kwa sababu ya Kenya, my friend. Nimeitwa kwa sababu ya dunia mzima. So ukifikiri, ukiniona nimekuja mahali hapo, mahali ninakuja kufanya kazi ya Mungu, usifikiri ya kwamba hapo mahali ndio nimeitiwa. Mimi niliitwa dunia mzima niende niambie watu ukweli. Ndio maana ninapokaa katika mahali na kufundisha, sifundishi nikiangalia hii mafundisho nafundisha na ikipata rais, hii mafundisho ikipata askari, hii mafundisho ikipata mwanajeshi, ikipata gaidi, waganga wakiisikia, sijui watainuka. My friend, hiyo vitu siangalii. Mimi nimeitwa kuhubiri Injili bila kuangalia cheo cha mtu. Ninaangalia yale niliyoelezwa. Enda dunia mzima, ambia watu, bomoa, haribu, ng'oa, choma, sambaratisha, baadaye jenga na kupanda. Hiyo ndio kazi yangu. Si ati ni Yeremia tu alipewa bwana. Na sasa nafanya kuliko Yeremia. Yesu alikasirika alipoona muti wenye alitarajia kukuwa na matunda. Muti ni mimi na wewe wenye tumeokoka. Na kazi yetu ni kwenda kwa Jumapili kwa kanisa kutoa sadaka na kurudi kwa nyumba, na hakuna kitu yote tunafanya katika kanisa. Hakuna matunda tumefanya. Hata mahali pa kazi hakuna mtu yote ambaye umehubiria. Salafu wewe unasema tu wewe ndio pastor pale. Wewe unasema tu wewe ndio sijui ndio niko na kanisa, mimi ni mchungaji. Umehubiria watu wangapi wenye umekutana nao? Watu wangapi ambao umepatana nao umewaambia mambo ya Mungu? Kama sio siasa, kama sio mpira, kama sio mambo ya dunia. Ukipatana na watu mambo ya dunia. Ndio maana hata watu wamefika mahali wamedharau wokovu, lakini Wokovu utarudi katika ile njia ambayo itakuwa zaidi ya wakati wa mitume. Wewe unafikiri kanisa ni mahali pa kukuja tu kukaa na kungoja kukufa? Ukuja ungoje sijui ukuwe mgonjwa ndio uombewe ndio kanisa likusaidia kukupeleka kwa hospitali. Hiyo ndio kazi ya kanisa. Kanisa ni shule zaidi ya hii shule tunaendanga, my friend. Wewe angalia mahali unaendanga, hiyo kanisa yako ni shule. Angalia watu wangapi wako kwa hiyo kanisa. Mtu unasikia mtu anasema, unajua nimekuwa kwa hii kanisa, nimekuwa na mtumishi miaka 12. Kuomba hajui. Chenye anajua ni kubebea mchungaji Biblia akimpelekea kwa madhabahu kuhubiri. Na akisikia kuna mkutano mahali mchungaji anaenda, ni kubeba bag ya mchungaji. Mimi kwa my friend, hiyo kazi usijaribu kukuja mahali niko pa kuabudu, ama usijaribu kukuja kwa mahali niko na hiyo upumbavu. Mimi nakwambia ukweli. Hatuwezi kukua tunakaa katika hii dunia na tunataka injili isonge, watu wamjue Mungu, na bado tunabebelea wachungaji Biblia na tuko na miaka 3 katika wokovu. Hata unapata mtu anaiba, anasimama na anaanza kuanza kuimbia watu yale mambo ulitendea Musa nitendee. Musa alitendea yale mambo bwana, siku zake ziliisha. Wewe ni mwimbaji gani bwana, unaimba nyimbo gani? Kama hauna wimbo kaa chini. Wachie ule mtu ako na wimbo bwana na ufunua wimbo aimbe. Yenye ulifanyia Musa na Elia nifanyie hapa. Alafu watu pia wanaendelea wako pale tu wanaimba. Wakirudia. Uliotenda Yesu, uliotenda, tenda sasa. Sasa ile vitu Yesu alitenda pale Galilaya, tena kuja tenda hapa sasa Kenya. Sasa hivi itakuwa na tofauti gani? Itakuwa na faida gani? Bwana Yesu, yale ambayo alitenda Galilaya, tenda hapa Uthiru Bwana na nguvu. Tenda hapa Kenya na nguvu zaidi. Tenda Morocco, mambo ambayo ulifanya pale Kapernaumu, fanya zaidi pale Amerika. Hiyo ndio vitu tunataka Bwana. Mimi nimekuambia mtu yote ambaye ako kwa kanisa ambaye anakuja kuburoku wale watu ambao wameitwa na Mungu, tunapatia mabrokas kutuongoza katika mambo ya Mungu. Ndio maana nimekwambia mabrokas wamejaa. Mhubiri mwenye alikuwa na neno la kufundisha watu wajue ukweli kuhusu ndoa, mhubiri mwenye alikuwa na ukweli kufundisha watu kulingana na kutoa, huyo mhubiri ako na ufunuo wa kutoka juu mbinguni, vile watu watajua vile wanafaa kukaa katika kazi waijue. Huyo mhubiri ako pale tu, hajapewa hiyo nafasi. Wenye kukaa katika TV na kuangalia TV siku zote, wahubiri wenye wamehubiri na kukusanya mahubiri za watu na kuleta pamoja na kukusanya, ndio wamepewa nafasi pale mbele kukuja kuroga watu. Usijaribu kuja mahali ninaabudu kama hautakuja na utoe matunda. Baki kwako, endelea na shughuli zako. Unapokuja mahali naabudu, kuwa tayari nione matunda yako. Nakwambia ukweli. Ndio usifikiri ya kwamba ati mimi niko na jengo nimefungua la kutaka tu watu wajae, my friend. Nikitaka watu wajae, ni kuna mbinu mingi za watu wanaweza jaa hata kesho. Si ni kwenda kununua unga na kuanza kugawa watu. Hiyo ni kitu utapata hapo watu hata 5,000 wamekongoja. Na kuanza kusomesha watoto wa watu na kuwalipia na kusaidia masikini na wajane, na hauambii anayewasaidia ni Mungu, ni mimi. Kuchukua picha yangu na kupiga na kuweka kwa unga na kwa sukari nikiwapatia na maleso. Watu watajaa kwa kanisa. Ni mbinu mingi zenye mnajua. Kulipia watu school fees, kulisha watu. Nikisikia uko na shida na kuja hapo na kusaidia, ndio kuwe mfuasi wangu. Hivi vitu yote mnajua, lakini sikuambii mwenye amekusaidia. Sasa nimekusaidia na nini? Mbinu za watu kujaza kanisa, my friend, ni dakika moja, hata wewe unajua. Ndio maana mimi nimehubiri injili kwa ile miaka nimekuwa hapa kwa hii injili, hakuna siku nimeambia mtu kuja kwa kanisa yangu, no. Si lazima wale watu ambao nahubiria kuja mahali naabudu. Mungu anaweza kukutuma mahali nyingine uende uabudu pale. Siko na tamaa na mshirika bwana. Ati niko na watu ni milioni sijui washirika milioni 5 bwana. Hapana. Hiyo sio kazi yangu. Niko na tamaa ya watu kuokoka. Niko na mzigo ya watu kuacha dhambi. Hiyo ndio kazi yangu. So nataka nimalize ujumbe wangu. Angalia mahali unaabudu. Angalia matunda gani ambayo umetoa tangu uokoke. Mungu akikuja saa hii akuulize, nipatieko faida yako. Simama mbele, nyuma yako tunataka tuone vitu ambavyo umeleta kwa ufalme wa Mungu. Ile faida umeleta kwa ufalme wa Mungu, utaleta nini wewe? Hakuna kitu unaleta. Alafu kwa mahali umekaa tu watu Na umepewa jina la ubishop, umepewa jina la upasta, umepewa tu wewe ni mwinjilisti, wewe ni mtume. Ile jina umepewa na hata haufanyii kazi ni ya nini? Ni kama askari anaambiwa kwamba yeye ni askari na hajui kutumia bunduki. Askari mwenyewe hata hajaenda training yoyote. Alafu wakati vita vinatokea Kenya ndio mnataka kumpanga ati ndio wanapigania nchi. Ni kama mwanajeshi hajawahi ingia kwa jeshi na unamuita ni mwanajeshi, hajui hata bunduki, hajui hata risasi. Hao ndio watu ambao tuko nao katika makanisa siku ya leo wanatuhubiria. Mchungaji hata hajawahi itwa. Kitu cha kwanza hajui injili ni nini, ndiye anakuja kutufundisha Mungu ni nani. Na hata Mungu mwenyewe anatufundisha mwenyewe hamjui. Ndio maana kuna watu Paulo aliwapata akawauliza, nyinyi mlipookoka mlipata Roho Mtakatifu? Unajua vile aliuliza Paulo, na ni kanisa. Hawakuwa naibu, anaambia Paulo, kwanza Roho Mtakatifu ni nini? Na ni kanisa, wachungaji, mitume. Paulo anawauliza, mlipookoka mlipokea Roho Mtakatifu? Wanauliza Paulo, Roho Mtakatifu ni nini? Ndio kanisa la leo, siku ya leo. Wale ambao wanatuhubiria injili wengi hawajapewa hii kazi na Mungu. Tumbo yao ndio inafanya wahubiri. Mimi nakwambia ukweli, wenye wameitwa kwa hii kazi wengine wamekuwa wawoga. Wenye wameitwa kwa hii kazi wengine hawataki kujitokeza na kuambia watu ukweli because wanahofia hata maisha yao. Ai, mimi sihofii maisha bwana. My friend, huwezi kunitisha tunaenda kuniua my friend. Mimi kama unaniua ni mpango ya Mungu. Mimi hakuna kitu unaweza kuniambia tutanifanyia tofauti na kile ambacho Mungu alikusudia kwa maisha yangu. That's why sina uoga na sina aibu yoyote ya kuhubiri injili. Mimi sio mtu ambaye utakuja kuniambia ati unaambua ndugu, unapoendelea hivyo kuna watu wanakutafuta kukumaliza. My friend, kama nitakufa ni laini ya Mungu, ni ilikuwa mpango ya Mungu nikufe, lakini wewe mwenyewe tu kuniua ni ngumu. Hiyo ondoa bwana, ni ngumu. Nakwambia ukweli. Tumechoka na kusikiza mavi na tumechoka na kukosa kuona matunda katika kazi ya Mungu. Na kuachia swali moja, umeokoka? Wapi matunda yako ya miezi 3 tangu uokoke? Nataka kuona hiyo matunda. Wapi matunda yako ya miezi 4, ya miaka 3? Hii miaka 20 ndio naambianga niliokoka 70, niliokoka sijui miaka 2020. Wapi hiyo matunda yako? Because ya matunda ya kazi yako ya miezi 3 yenye umeenda kusomea na iona sahi umefungua biashara yako. Elimu yako yenye umeenda kusomea udaktari miaka 4 sahi naona unapasua watu. Yes, kozi yenye ulienda ya wanajeshi ama ya wasikari ya miezi 9 ama 6 naona sahi unalinda nchi. Sasa katika wokovu miezi 6 hiyo gani? Kazi yako iko wapi? Nipatie kazi yako, nataka kuona. Kama una makazi na unasema umeokoka, wachana na wokovu na usifungue mdomo tena kusema umeokoka. Nyamaza mpaka ile siku utaokoka na utasema kazi ambayo nimepewa ni kuwa nabii na hii ndio kazi, hii ndio kazi, kama Yeremia alivyoifanya. Tuone kazi yako, sio tukua tunaona kazi yako tu ya mwili. Sukuma umepanda ndio umeenda umevuna, umeenda umepata hiyo pesa, umenunua gari kwa kupitia kwa kilimo. Tuonyeshe kazi yako yenye umetupatia katika wokovu. Hauna. Kanisa lolote ambalo unaenda, haja yenye wako nayo ni mfuko wa kule vitu zako. Hawana haja na wokovu kabisa. Hama hiyo kanisa. Nakwambia ukweli, hama hiyo kanisa. Ambia Mungu akuongoze kwa kanisa ambalo utaenda na utazaa matunda na utafanyia Mungu kazi, faida ya Mungu itaonekana, kuliko ukae na watu wapumbavu ambao wanakupotosha ukiharibu muda wako. Lakini kwa shule haukutaka kuharibu muda, kwa hiyo kosi ulienda haukutaka kuharibu muda, kwa wokovu tu ndio umeamua kuharibu muda. Na hapo ndio nasema unaheshimu Mungu, hapo ndio nasema Mungu ndio kila kitu. Kwa hayo machache, injili hii inaendelea kuhubiriwa kwa ajili ya dunia. Injili hii haihubiriwi kwa sababu ya nchi ya Kenya mahali niko. Injili hii haihubiriwi kwa sababu ya kanisa ambalo naendanga. Injili hii haihubiriwi kwa sababu ya wale watu najua. Injili hii inahubiriwa kwa ajili ya dunia mzima na kwa kila kiumbe cha Mungu. So unapopokea ujumbe, basi hakikisha kwamba unafikia wengine kwa sababu ya faida ya ufalme wa Mungu. Injili hii inawekwa katika mitandao mitatu. Mitandao wa kwanza pale YouTube, Believe and Obey the Only True God. YouTube channel imeandikishwa kwa jina Believe and Obey the Only True God.
Facebook hapa imeandikisha katika channel ya Believe Obey. Ukiingia pale Facebook, we angalia tu Believe Obey, utapata haya mahubiri pale. TikTok, Believe and Obey Jesus Only. Hapa tu ni mambo ya Mungu, hatuko na siasa. That's why hujaona nimeweka jina langu pale. Yote ni mambo ya Mungu. Channel ya TikTok, Believe and Obey Jesus Only. Wale ambao mnapata hizi habari mahali penye mko, Mungu awatende mema. Hiyo ni jambo la kwanza. La pili, wale ambao mnapata hizi habari pia muhakikishe hizi habari zinasambaa. Hiyo ndio kazi tuliambiwa, nendeni duniani kote. Duniani kote ni wewe unapopata hii ujumbe, ni kuhakikisha kwamba unafikia mtu yoyote. Ujumbe huu unapokuwa baraka kwako, hakikisha unafikia kila mtu ambaye unataka umfikie, ili ujumbe huu ukaendelee kusambazwa kwa utukufu wa Mungu. Na zaidi ya yote, Mungu awabariki, mkawe na wakati mwema, na ujue ya kwamba bila matunda wachane na wokovu. Na Mungu akutende mema.